Wapiga mbizi wameongeza juhudi za kutafuta mwili wa jamaa mmoja aliyezama kwenye mto Athi huko Thika. Jamaa huyo alianguka mtoni alipokuwa akivuka katika eneo la Ngoliba. Na kwa mujibu walioshuhudia kisa hicho, inahofiwa kwamba jamaa huyo alikuwa akikwepa maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria katika shamba la mananasi. Hata hivyo, familia yake inakanusha madai hayo. Wazee wa nyumba kumi wanasema kwamba wakazi wamekuwa wakipoteza maisha yao wakivuka mto huo na kuitaka serikali kuwajengea daraja. Watu wanne wameripotiwa kufariki katika siku za hivi karibuni baada ya boti lao kuzama.
Sasa venye aliingia kwa maji, si hatukushughulika juu tunaonanga tu akiogelea. So the last minute ndio ule msee alikuwa anarisha pale alitupigia nduru akatuambia ameona mtu amezama kwa maji. Sasa venye alisema amezama kwa maji ndio tujaribu kukimbia tukuje kujua. Kufika hapo, venye tuliingia ni pahali pa deep, tukang'ang'ana, si tukashindwa kabisa.
Ukiangalia hii eneo, na kwa sababu kuna watu pande zote mbili za mto na wanaendelea na shughuli zao za biashara, kuna wakulima upande wa Kayata, kuna wafanyabiashara upande wa Ngoliba. Wafanyabiashara wetu wanaenda kuchukua mboga Kayata, watu wa Kayata wakiuza wanakuja kununua na wanafanya shopping Ngoliba. Huu mto wetu inapaswa tuwe na daraja.
Hakuna pesa, watoto wanalala njaa. Hakuna vile tunaweza kaa hivyo tukijua kuna kitu tunaweza chukua huko tuuze. Tunafanya hivyo juu ya pesa. Saa wenzetu hapo walianguka hapo kwa maji na alianguka tu jana, na tumejaribu yetu yote tumeshindwa. Maji imekuwa mingi.
Maombi yangu ni kwa serikali ya Kenya, kaa kuna mwenye anaweza tusaidia, at least tutengenezewe daraja itoke saidi ya Kangundo ikuje Kiambu. Sisi wananchi wa Ngoliba tutakuwa tumesaidika. Tena ile maji tunatumia, ukiangalia hii maji ni chafu, imechanganyika pamoja na sewage na ndiye usaidizi wetu wa karibu. Kaa tunaweza pata kiongozi mwenye atatuwezesha atupee maji safi, tutasaidika na tushukuru.